Hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo wadau katika sekta ya kuhifadhi mazingira katika eneo hili wanasisitiza haja ya kuhifadhi mazingira katika ufuo wa bahari ama ndani ya bahari ya Hindi ili kuhakikisha kwamba mazingira na viumbe wa bahari wanalindwa vilivyo.
Bahari inataka itunzwe vile inavyopasa kutunzwa. Watu wasichafue bahari kwa njia yoyote ile, aidha kutupa chupa za plastiki ama kitu chochote cha plastiki ama kueneza uchafu wa neti za kuvua ambazo hazitumiki tena.
Kiwanda chochote ama kampuni yote kutoa effluent discharge kutoka kiwanda chao kwenda kwa bahari ama kwa mazingira kwa jumla, lazima ikuwe meet the required environmental standards, na huyu mtu lazima kuwa na effluent discharge license. Hiyo ni kwanza. Pili, hakikisha kwamba amefanya water analysis ya yale maji taka ambayo yanatoka katika kiwanda chake kabla ya kuyatoa kwa mazingira.
Kulingana na wadau hawa basi ni kwamba hatua hii imejiri baada ya kubainika kwamba samaki katika bahari ya Hindi wamepungua kwa kiwango kikubwa hivi sasa.
Ukilinganisha zamani na sasa, wavuvi wana kilio ya kuwa samaki wanaopata sahihi ni samaki kidogo sana, kwa sababu matumbawe, nyumba za samaki zimeharibika kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuingilia maisha ya wavuvi. Kwa hivyo samaki wanapokuwa kidogo, wanaposhikwa na wavuvi, inamaanisha ya kuwa pato la wavuvi litaenda chini, na pato la wavuvi likienda chini, inamaanisha ya kuwa umaskini hauwezi kupunguzika kwa kiwango cha haraka sana.
Naomba watu wote wale wenye wako na hoteli, wako na viwanda, wako na any other manufacturing industries along this area, then they should help us in curbing the situation of solid waste accumulation in the ocean.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii.